See me praise again.
Attention. Egaini ya Bakurya.
Allegiance Sound.
Usifiwe, Yahweh, Yahweh usifiwe. Shangwe na vigelegele. Yesu, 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 Yesu. Yesu, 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 Yesu. Yesu, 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 Yesu. Yesu, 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 Yesu. Yesu wewe unatosha. Yesu wewe ni mwema. Yesu, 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 Yesu. Yesu, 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 Yesu. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Tunasema Yesu ni wa uzima na tulio hapa tuna uzima, tunakusifu Bwana namna hii. Yesu ni wa uzima, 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 Yesu ni wa uzima.
Simba wa Yuda ananguruma. Wewe. Ay. One, two, three, tumika. Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Simba we. Tunamalizia tu pole pole. Wewe. Ay. Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Simba we. Alinguruma na mimi nimebadilika. Alinguruma na situtaokoka. Alinguruma na mahakabadilika. Alinguruma na situtaokoka. Hey, sisi zote tunaimba sio. Ametubadilisha Bwana. Amenibadilisha na Yesu. Si Yesu ni Bwana. Tunamalizia. Weka mikono juu. Inua, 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 inua. Baba anaingia kwa nyumba sasa. Yesu, bariki, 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 bariki. Wapi Yesu? Yesu bariki mtumishi. Wewe tumishi. Baba anaingia kwa nyumba. Haya. Twende. Bariki, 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 bariki. 1, 2, 3. Nisikie vigelegele.
Ambia mwenzako kwamba Pastor Marasian amekusalimia. Muulize, unamfahamu kweli? Amesema ananifahamu. Wengi hawajui mke wangu yuko hapa. Kabla ni nene, ngoja atamke neno. Bwana Yesu asifiwe.
Ashukuriwe Mwokozi. Tuna Nami namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuleta crusade hii. Ninaamini tumekuja mahala hapa, hatujaja kwa ajili ya dini, bali tumekuja kuleta message ya Mungu. Ninapoenda kuleta mpako mafuta wa Mungu, usikilize message ambayo anaenda kuitoa, na ninaamini maisha yako yatabaki jinsi yalivyo.
Asante, tumpe makofi mazuri. Na nataka kusema hivi, tunao waimbaji wengi. Mr. Makobe yuko, kijana wetu kutoka Tanzania yuko. Kwa hivyo tukaona vizuri tulipate neno ili baadaye tunaenda kuwapisha ili waje, na wachungaji wetu pia wapo hapa. Kwa hivyo nitatumia tu muda mchache, baadaye tutaenda kuwakaribisha. Wangapi wametukaribisha katika mji huu wa Mabera? Bwana Yesu. Hapa nafikiri ilikuwa ni karibia mwezi last year, mwezi wa 8. Tunakumbuka tulikuwa na crusade hapa. Ninapoiona katika YouTube channel yangu nakumbuka huo muda. Ni nami pia mahubiri yangu naweza kuyapata pale YouTube channel. Naandika tu jina Marasian tu, andika tu Pastor Marasian, enda kwa YouTube, subscribe, utaona mafundisho yetu na mikutano ambayo huwa tunaifanya. Kwa hivyo tumekuwa tukiombea mkutano huu wa jioni hii ya leo ili tuje tukalete habari njema kwa mji huu wetu wa Mabera. Na Mungu wetu ni mwaminifu, ameruhusu. Tumekuwa tukipatrol, tumekuwa tukienda Iraha, tumekuwa tukienda Nyabohanse, tumekuwa wiki iliyopita ilikuwa tuende Masaba, lakini tukasema kwamba ni vyema tukumbuke na nyumbani hapa. Haleluya! Wangapi wametukaribisha nyumbani? Mimi ni mtoto wa hapa tu, wengi wananifahamu. Ninahubiri hapa tu Hosana Mabera, lakini sijaleta dini, nimeleta habari njema za Yesu Kristo aliye hai. Bwana asifiwe. Haleluya! Tunaweza kuja hapa, lakini tukaja kwa ajili ya moyo wa mtu mmoja. Bwana hajalishi wingi, anachojalisha ni moyo. Kama kuna kitu kisikupite ni neno la Mungu. Mimi huwa napenda mahubiri sana. Haleluya! Neno litakusaidia, ukilishika neno litakusaidia. Sasa nina ujumbe hapa katika kitabu kile cha Ezekieli. Tulipokuwa katika maombi, nikamuuliza Mungu, Mungu ni nini ninene katika mji wa Mabera? Nikawa nimepewa ujumbe mbili, mmoja ambao nimehudumu kanisani na mwingine huu. Sitasema ni Mungu alisema huu ni ulete, lakini nikaona huu ni ulete katika viwanja hivi. Ni ujumbe ambao watu wengi wameuzoea, ambao wameisha kuusoma, lakini ni katika kile kitabu cha Ezekieli 37. Biblia inasema hivi: mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho wa Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo lilikuwa limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, na nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. 7. Basi nikatoa unabii. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe.
Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake. Lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, tabiri, litabirie upepo mwanadamu, ukauambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuruzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyo niamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa Israeli mno. Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Tunaomba fafanuzi, tupo kwa ajili ya kulipokea. Watoto wako wapo kwa ajili ya kulisikiliza. Baba, naomba unitumie jinsi upendavyo, e Mtakatifu watakatifu. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, tunaomba hata tukiamini. Tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alisema na mtumishi wake Ezekieli katika Ezekieli 37 hiyo, mstari wake ni huo wa kwanza. Bwana akanena na Ezekieli juu ya habari za mifupa mikavu, akampitisha katika bonde lililokuwa limejaa na mifupa. Akamuuliza swali Ezekieli kwamba mifupa hii yaweza kuishi? Biblia inasema kwamba ilikuwa ni mifupa mikavu sana, ilikuwa imekauka katika uwanda ule, mifupa ambayo Ezekieli angeona kwamba haiwezi kuwa hai, lakini Ezekieli Mungu akampa ufunuo, akajua kwamba huyu anayeniuliza ni Mungu anayefahamu zaidi. Ezekieli akawa na jibu la kumwambia Mungu kwamba e Mungu, wewe wajua. Bwana Yesu asifiwe. Hakusema kwamba haiwezi kuwa hai, alisema kwamba wewe wajua. Akamwambia basi Ezekiel, naomba uitabirie mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Bwana akampa Ezekiel instruction jinsi atakavyoweza kuzungumza na ile mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akamwambia, nataka nikuzungumzie mtoto wa Mungu katika mkutano huu. Kuna mambo unaweza ukaulizwa, haya yanaweza kuwa. Kuna mambo mtu anaweza kukuuliza. Kuna mambo anaweza ona hayawezekani katika maisha yako, katika jamii yako, lakini Bwana anapoona, anaona yote yanawezekana. Haleluya! Hata kama walisema haiwezekani, Mungu anaona kuna uwezekano. Haleluya! Ndio maana ishara ya kusema na Ezekiel kwa ajili ya mifupa ile iliyokuwa mikavu, mifupa ambayo haikuwa na dhamana, mifupa ambayo ilikuwa imepoteza, imekaa mpaka imekauka. Ezekiel alisimamishwa katika bonde lililokuwa limejaa hiyo mifupa. Haleluya! Bwana akampa swali Ezekiel, akamwachia Bwana, akasema, Bwana wewe wajua maisha. Sasa Mungu anamwambia kwa nini anampa mtihani wa mifupa mikavu? Analinganisha. Unapoenda kule mbele mwishoni pale, Bwana anasema, je, Ezekiel, wajua maana ya mifupa hii mikavu? Wajua maana yake? Akasema kwamba hiyo ni nyumba ya Israeli ambayo imepoteza matumaini, ambayo haioni kama kuna future tena mbele. Lakini Bwana akasema kwamba waambie kwamba nitafunua hata makaburi waliozikwa na watasimama kama jeshi. Haleluya! Wakati Bwana amesema ndio, wapende wasipende, lazima itaonekana, maana ni Bwana ametoa amri hiyo. Haleluya! Biblia inasema kwamba alipotoa unabii, mfupa ukasogeleana, kila mfupa ukatafuta position yake, kila mfupa wa kichwa ukatafuta sehemu ya kichwa uingie, maana neno sasa limekuja linafanya kitu inaitwa transforming. Haleluya! Wakati neno la Mungu linashuka, lazima hata kama kuna mambo Yesu asifiwe. Ndio lengo la kumwambia. Sasa sielewi katika maisha unayokaa, kuna wengi wamepoteza matumaini. Kuna mtu hajui kama kesho atafika. Kuna mtu hajui kama atamaliza hata mwaka kwa sababu ya yale anayopitia, kwa sababu ya yale ambayo jamii yake inayoyapitia. Lakini nina habari njema jioni ya leo. Neno la Bwana likasema kwamba itabirie. Haleluya! Kuna mambo ili yafanyike lazima uprophesize, lazima utamke, lazima uyatamkie kwamba lazima iwe hivi na itakuwa. Maana kuna uwezo katika kinywa chako. Bwana asifiwe. Hakufanya mambo mengine, ni kuamuliwa tu anatamka. Biblia inasema kwamba akatoa unabii jinsi alivyokuwa ameambiwa na Bwana. Kile Mungu alimwambia ndicho alichofanya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema na mtu ambaye amekata tamaa, ambaye amevunjika, ambaye amekoteza tumaini, haoni kama kuna uzima. Nataka nikwambie jioni hii ya leo, kuna uzima kama utaamini damu ya Yesu. Inaleta uzima, inaleta afya, inaleta tumaini. Haleluya! Sijui kama umeona mtu aliyepoteza tumaini. Kuna kisa kimoja hapa, dada mmoja alikuwa amepoteza matumaini miaka mingi, hana mtoto. Dada huyu alitamani jinsi atakavyoweza kufanya apate mtoto. Huwa mara nyingi ninasema kwamba unaweza ukawa na maisha mazuri, lakini kuna kitu ambacho unakosa. Hata sasa hivi mtu akikuuliza ni nini unachohitaji, uko nacho unakijua. Hata kama unafanya shopping pale sokoni, kiko kinasema hii ndio sababu inanisumbua. Dada yule alikuwa na shida, hana mtoto. Akaambiwa mambo mengi. Wakati umekosa kitu, kuna mambo mengi utaambiwa. Wakati unahitaji ambalo limechukua muda mrefu, kuna mambo mengi utaambiwa. Yule dada kama ni waganga akajaribu. Alikuwa ni mtu kutoka Kenya. Akatafuta kila njia, akaenda kwa waganga, wakala fedha. Wengine unamwambia utajifungua tu, toa kiasi fulani, toa fedha kiasi fulani. Dada anatoa, lakini haikuweza kumsaidia. Siku moja akasikia habari kwamba kuna mganga kule Tanzania, Sumbawanga. Ndio maana mnapoona vibandiko kwa mabati, watu wengi wanajua Sumbawanga ndio kuna waganga zaidi. Lakini ngoja nikwambie jioni ya leo, kama kuna mganga zaidi ya waganga ni Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Huyo ndio mganga zaidi ya waganga wote. Mama akafunga safari mpaka Sumbawanga, alikuwa amepewa namba za yule mganga ambaye ataenda kumsaidia. Alipofika pale, mama akaambiwa, akapokelewa tu na mganga vizuri, kamwambia usiku takupeleka sehemu, kile nitakachosema ufate. Mama akaenda usiku, akapelekwa makaburini pale ambapo wanazika watu. Kaambiwa shida mama yeye, hata kama napelekwa pale, naambiwa hata kama niende hapa, ili tatizo langu tu nililo nalo niweze kufaidika. Ama wanazunguka miji ya watu imezindikwa na madawa pasipo kujua kwamba kuna dawa linalopita madawa yote, ni damu ya Yesu Kristo iliyo hai. Haleluya! Unapoamini hiyo, yote yanawezekana. Sasa mama akawekwa kaburini, akaambiwa kuna mtu atatokea, mtashiriki na yeye. Historia inasema kwamba jamaa li mtu likatokea, penye limetoka nyama, mwili umetoboka toboka, linatoka mausaa kwa mwili. Mganga akamwambia huyu ndo dawa lako, kubali sasa, mshirikiane na yeye, utapata mtoto. Jamaa linatoa mausaa kwa makaburi, maana mizimu imeinuliwa. Mama akiwa anataka kwamba hata kama ni huyu aliyeoza, bora mimi Nipate mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yamekuwa mifupa, haoni tumaini. Anazungumza na mtu ambaye haoni mbele tumaini, amevunjika. Maisha yamelinganishwa kama mifupa. Ezekiel alionyeshwa katika bonde lile. Jamaa yule mama akakubali kwa sababu ni hitaji alilo nalo. Unajua, unapokuwa na shida utaambiwa chochote unaweza ukafata. Bwana Yesu asifiwe. Hata uambiwe uende kuruka usiku, utaenda kuruka kwa sababu ya shida ulionayo. Lakini nataka nikwambie hivi, yupo asiyekuwa na masharti mengi kama hayo, yupo asiyekuwa na viegezo vingi, ni Simba wa kabila la Yuda peke yake. Ukimwamini yote yanawezekana, wapende wasipende. Ndio huyu nimeleta jioni hii ya leo. Yawezekana Mungu amekuwa na sababu tulete habari hizi. Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wengi wanateseka kwa kukosa maarifa, lakini ukimkubali Yesu Kristo aliye hai, aliyetufia msalabani, kuna uzima wa milele. Haleluya! Mama yule akashiriki na yule jamaa, akajua shida yake sasa imeisha. Akasafiri akarudi, akajua sasa amefika. Huyo mwenye ameambiwa hajawahi ambiwa kwingine, huyo atakuwa ndio funga. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kurudi Kenya kwao, maisha yakawa vile vile, bado hakupata chochote. Sasa siku moja akasikia injili inahubiriwa. Mama yule, Mungu anaweza leta injili tu kwa sababu ya mtu. Mama akasikia injili inahubiriwa. Mchungaji anasema Yesu yote kwake yanawezekana, hakuna linaloshindikana. Mama akasikia, hili langu linawezekana kweli? Ngoja nijaribu Yesu huyu, sababu nimejaribu wanadamu hawajanisaidia, lakini huyu Yesu leo ngoja nimjaribu. Sasa ushuhuda huu ndo mama alienda akausema, kamuuliza mchungaji, mchungaji akaongea naye akamwambia mapito aliyoyapita mpaka hayo nimekuzungumzia. Yule mchungaji akamwambia Biblia, akatumia neno la Mungu, akatumia komandi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unafikiri kwamba Mungu ni wa mambo machache, huo ni ufahamu wako. Mungu ni wa mambo makubwa kubwa yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu wetu inawezekana. Haleluya! Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Najua tuko mjini, naweza kuwa nahubiri, lakini wengine wanasema acha tu aongee, huyo tunamjua ni Marasian, ni tunamjua. Lakini ngoja nikwambie, Yesu amefanyika msaada kwa wengi waliodharauliwa, kwa wengi walioachwa, amewaweka kuwa vitu vya dhamana. Mwanadamu anaweza kosa kukusaidia, unaweza kosa kusaidika na elimu ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Umesoma na mabarua umeweka kwa nyumba, lakini anaweza kosa kukusaidia my friend. Lakini yupo ambaye ukimwamini anaweza kufungua milango pasipokuwa na milango. Ni Yesu Kristo aliye hai. Anasema njooni wote mnaolemewa na mizigo, nitawapumzisha. Watu wengine wanaona elimu waliyosoma mpaka nasikia injili ya Yesu, anasema sasa injili ya Yesu nini? Lakini ngoja nikwambie, injili ya Yesu inaokoa. Yesu anabadilisha. Yule mchungaji akamwambia katika crusade, akamwambia mama, sikiliza, hayo yote umeteseka nayo, hayo yote umeteseka nayo, huyu ambaye leo naenda kumwambia shida yako.
Sawa.
Mama anasikia, we si huyu anisaidie jamani, jinsi nimezunguka hivi na sina, sio masharti ninapewa. Najua Yesu hawezi enda kwake anakupa masharti, oh, toa ng'ombe, oh, toa nini. Yesu anataka kuona moyo wako, unaenda kwake sasa umejiandaaje? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mama akapiga magoti, akatubu kwa yale aliyoyafanya. Mchungaji akamwambia Mungu, Mungu, Mwakani majira kama haya, mama huyu awe na mtoto, anyonyeshe mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Mungu, Mungu, mwakani majira kama haya mama huyu awe na uzao. Mama akaenda, tayari Yesu ameshatenda kitu. In the spiritual realm, Yesu amefanya kitu. Mama akaenda. Baada ya siku chache akaanza kusikia ni kama anataka pikipiki inapita, anataka kuifuatilia ile harufu ya pikipiki. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mbona nataka nikaekae kwa moshi wa pikipiki wa gari, kuna nini? Bwana Yesu apewe sifa. Mama akasema ama ni mambo yameharibika na mimi, ama nimerogwa tena. Akaanza kuramba michanga, anataka kuinama na ramba, hii hali ni gani hii? Kumbe Yesu ameshafanya jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie katika mkutano huu kwamba lile ambalo unaona haiwezekani, Yesu wetu anayaweza. Haleluya! Acha kufungwa na mila na desturi, Kristo yupo kwa ajili ya kukusaidia. Mama ikabidi aende hospitali, aende aseme, naona hali yangu imebadilika, nataka kufuata pikipiki tu niwe nanuka exhaust, niwe nanuka. Daktari, ni nini? Hao watoto wadogo hawawezi jua, lakini wamama pale mnaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Unataka umekaa kwa pikipiki unuke moshi hapo. Hata mwingine anaingiza kidole kwa exhaust ya pikipiki. Haleluya. Mama kaenda hospitali. Sema daktari, nasikia hali yangu hii si kawaida, nataka kuelewa ni nini. Akampa dalili, daktari wanajua hizo dalili. Akamwambia enda kwa choo, leta mkojo. Mama kuja, naitwa sasa, baada ya dakika zimepita, naitwa apewe sample, apewe majibu. Naambiwa mama, naona hamko mmoja, mko wawili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mama akapiga magoti akasema, Mungu, nimesumbuka miaka hiyo yote, sikujua. Haujachelewa kwa Yesu. Yesu yupo anakusubiri. Bwana apewe sifa. Hicho unachopitia Yesu anakusubiri. Kama utafanya uamuzi jioni ya leo, yote yanawezekana. Haleluya. Na Bwana anamwambia Ezekiel, tabiri sasa kwa ajili ya mifupa hii. Iambie. Kuna maneno katika maisha yako, katika huduma yako, tunataka tuyatabirie kwamba enyi mifupa mikavu ambayo mmesimama katika jamii yetu, Bwana asema hivi. Haleluya. Watu wanaweza najua, wapendwa, hakuna linalomshinda Mungu. Kama lipo litaje, linalomshinda Mungu hakuna. Ni imani yako hujaweka kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine hata kwa biashara zao hawajui kama wanaweza fanya biashara pasipo kuwa na mafilizi wameweka. Hawaamini. Ndio maana ukifungua ka kioski kidogo unaweka na kadawa kando. Ndio maana huwezi kusonga. Bwana Yesu asifiwe. Tuna Mungu ambaye ni simba wa kabila la Yuda. Anaposema ndio utafanya, lazima utafanya, lazima utasonga, wasonge, lazima utapasua. Haleluya. Biblia inasema kwamba mfupa ukaanza kutafuta mfupa mwenzake mwenyewe tu. Mfupa wa joint ukaanza kutafuta joint sehemu yake. Restoration, wakati Bwana amesema iwe, lazima itaanza kutafuta. Haleluya. Wakati amesema uchawi umetosha, lazima watoto waliofungwa lazima wataanza kuachiliwa huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Naomba nione mikono. Haleluya, haleluya. Naona rafiki yangu yule, namuona pia katika ile CD. Ni rafiki yangu, akisikia tuna mkutano anakuja. Na siku moja huyu atakuwa mshirika wetu. Wewe una wivu na uni, na atakuwa mshirika wetu. Hata tumanye nengo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukamwamini Yesu huyu? Wa imagine mifupa iliyokauka eti inakuwa hai. Ni nini ambacho unaona hakiwezekani katika maisha yako, katika jamii? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini hicho? Umeteseka, umeenda kwa waganga, yawezekana ni wewe nazungumza na wewe, fedha zako zimeliwa, lakini maisha yako yako bado pale pale. Nasimama jioni hii ya leo nikisema Yesu hakuna linalomshinda, yote yanawezekana. Haleluya! Siku moja tukakutana na mganga mmoja ambaye alikuwa ni hodari sana. Akanitishia, nikamwambia, akanitishia, akaniambia, Ezekiel, tutaonana na wewe. Na mimi nikamwambia hata wewe utaonana na mimi, maana nilijua kile ambacho nimebeba ni zaidi ya kile yeye alicho. Haleluya! Ukiwa na Mungu una ujasiri. Kamwambia hata wewe tutaonana. Hata leo amenipigia simu, Mungu yule ambaye namhubiri akakutana na yeye, akambadilisha, akaacha uganga, akaleta uchawi tukachoma. Leo natangaza Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Kule Gwitembe. Hata leo amepiga simu akiniambia Jumapili tutakuwa na mchango, na nikasema hivi, tutakuwa na changisho pale kanisani. Naalika watu wa Mabera. Najua wale watu watakaoweza kutusupport ni wale ambao tunaona ni wadogo, tunawaalika karibuni sana. Haleluya. Mnakumbuka kanisani nilisema nitaalika watu wa Mabera. Nimewaalika sasa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kumbe Mungu jamani ni wa ajabu. Ni Jumapili na mimi niko katika leo ni Jumapili hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yale walisema hayawezekani, nataka nikwambie inawezekana. Walisema watoto wako hawawezi kusoma, nataka nikwambie inawezekana. Haleluya. Yale maroho wanaowarushia wakiwa shuleni kila wakati ni wagonjwa, nasimama kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, watoto wako ni wazima katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Watoto wako ni wazima, hata kama waliwaonea nini, lakini nina habari njema za Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Yeye hashindwi na lolote, ni Alfa na Omega. Mchawi akanitishia na mimi nikajua niliyebeba. Najua wakati mwingine unaweza kosa kujua uliyembeba ana thamani gani. Haleluya. Mungu unayemuomba ana dhamana gani katika maisha yako? Watu wengine ni roho ya dini imewafunga. Anaweza sikia neno kama hili anasema hiyo ni dini gani? Hiyo ni ya Hosana, huyo ni pastor wa Hosana. Ah, kanisa letu. My friend, ngoja nikusaidie. Dini haitakusaidia. Kitakacho kusaidia ni damu ya Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Dini haitakusaidia. Una dini nzuri, una dini kubwa, lakini haujawahi kuugua. Dini ikaja kukuombea, haijawahi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wengine analala anawekelea kichwa kwa Biblia nyumbani. Biblia haitakusaidia. Kilichoandikwa mule ukikisoma kitakusaidia. Haleluya. Siku moja nilienda walituita kwenda kuombea mama fulani, sitamtaja jina maana mimi sitaki promotion. Bwana Yesu asifiwe. Tukafika, tulipofika kwa nyumba tukapata mama amekaa, wamempa Biblia, ameweka hapa hivi, amekaa hivi. Wanafikiri Biblia inamsaidia. Ngoja nikusaidie. Biblia hii nilikuwa nasema asubuhi, hata mchawi ataitumia. Ndio maana leo hata kuna watu wanaita waombezi. Unaenda anafungua nini? Biblia.
Yule ni mtu wa Mungu, hicho ni kichaka tu amejifichia. Tukapata mama amekaa na Biblia ameweka hapa. Nikasema kwamba ewe pepo, na kutambua kwa jina la Yesu. Kaona mama anaanguka na Biblia kwa nyumba. Sasa nikajiuliza, hii Biblia ulikuwa umembebesha, mbona haijamsaidia? Bwana Yesu asifiwe. Neno litakusaidia. Bwana asifiwe. Ukishika neno litakusaidia. Ukishika neno ni ulinzi. Ukishika neno ni upanga. Ukishika neno ni baraka. Haleluya! Tukampea yule mama, mama akafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini ninachozungumza? Ni nini ambacho kimekuwa hakionekani? Mpaka umewambia jamii yetu hii, jamii yetu haiendelei, watu wetu hawaolewi. Nimekuja kucancel hiyo roho inayonena kwa familia yenu kwamba hakuna mtu anayeolewa. Nasema kwamba lazima Bwana abadilishe lisilowezekana likawezekane. Haleluya! Inawezekana. Kila ambacho umehesabia familia yenu, Bwana yupo kubadilisha. Ndio maana namwambia Ezekiel, tabiri upepo kona nne. Upepo ni vitu ambacho vilileta upepo ni nguvu ambazo zilirejesha uhai. Haleluya! Biblia inasema kwamba kukawa na tetemeko. Wakati Mungu anafanya mambo, watu wanaweza kushangaa. Hawezi fanya kimya kimya, lazima mambo yaharibike, lazima uchawi uharibike, lazima hirizi ziharibike. Haleluya! Usiogope, Bwana yupo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoenda kuomba, naomba usogee. Nataka worship team. Ninaposema njoo tuombe, wale dada wanataka kuamka, na mimi ni Mungu alinisaidia. Ninaona tu wanataka kuamka, wanarudi tu wanaketi. Lakini kidogo tu Bwana akawasukuma wale mabinti wakaja kwa kiwanja. Wakasema, Pastor, leo tuombee, hatutarudi kwa kazi hii tunayoifanya, haturudi. Nikasema, wei, labda natoa tena kwenye bako biashara zao. Akasema, Pastor, tumeamua. Uamuzi ni wewe peke yako, yale unayoyapitia ni wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wengine usiku halali, huwa napenda kusema hili. Mchana yupo hai, mchana yuko sawa, lakini ikifika usiku anaogopa hata kwenda kuingia kwa nyumba kwa sababu kuna mateso anayapitia. Mchana ako sawa, Mabera ako sawa, lakini usiku shida inamsubiri. Yupo Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msogee, kama hauko uko kwa mkutano, naomba usogee ukuje. Hatukuitishi chochote, maombi ni bure. Tunaenda kuomba kwa pamoja. Sogea tu, sogea tu, sogea tu tuombe. Mungu yupo, anaweza. Nashukuru dada yetu, asante. Simama hapo, tutakuombea. Asante. Kama kuna mwingine anaweza kuja akasema, Pastor, omba na mimi. Wewe unajua kile unachopitia. Kama yupo mwingine, sogea ukuje, njoo tuombe. Sasa machozi usilie, maana kilio chako Bwana amekisikia. Tumeona Bwana akisimama na wewe. Wakati wote tukiabudu, ungejisikia tuombe pamoja, njoo jiunge pamoja na hawa. Unajua shida iliyoko ni mtu anaona wataniona. My friend, hiyo tulishavuka hiyo. Acha wakuone, hawakusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Hawakusaidii. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Juzi hapa Mabera, kidogo tu, kidogo tu, kuna mtoto alikuwa akilala hapo kwa mitaro, hapo kwa vibanda. Nikaona yule mtoto nikamwonea huruma sana.
Wengi wenu mlimjua hapa Mabera. Nikasema mtoto huyu nitampeleka nyumbani akae na watoto wangu. Wengine wakasema huyu hatakaa. Pastor Bono achura, Marasian achura. Nikawa na moyo nisaidie mtoto huyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hata watu wao sijawajua, nimejaribu kuwaulizia niwajue, sijawajua, lakini nikachukua mtoto huyu, yuko hapa, kampeleka kae kwangu. Watu wanaweza ona shida unayoipitia, hawaweza kosa kusimama na wewe. Maana wakusaidia utawapa nini? Utawalipa. Watu wana siku hizi watu wamefungua macho, nataka msaidie yule ambaye anajua atakuja amsaidie kesho. Mimi nikasema tumeacha nisimame na mtoto huyu, yuko hapa. Naomba huyo mtoto akuje. Hiyo hati inaweza kosa kuwa captured, maana iko kwa ile CD nyingine. Huyo mtoto nafikiri mnamjua, amekuwa akilala hapa kwa vibanda. Nikasimama naye. Bwana Yesu asifiwe. Na tutampeleka shuleni asome. Haleluya.
Amen.
Na atasoma.
Oh yes.
Wale waliosema hatasoma atasoma. Haleluya.
Yes.
Tukampeleka kwetu. Naomba kijana wangu akuje, yule wanalingana. Nilipoona mtoto huyu nikakumbuka wangu.
Asante Bwana.
Nikaona mtoto huyu analala hapa nje, ni kama mtoto wangu huyu. Hata mavazi wanavaa yote moja. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mungu. Watu wanaweza kuona unapitia mapito wasikusaidie, lakini yupo Yesu atakusaidia. Haleluya. Wanaweza ona wengine unapitia hali ya kuteseka, wanafurahia, wanapiga makofi kwamba acha ateseke. Lakini Mungu tena ni kijana very bright, anapenda kama sasa hivi anataka acheze game, mpe simu yangu pale. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mungu tunayemhubiri. Biblia ikasema utakuja ulizo, nilikuwa na njaa haukunipa chakula, nilikuwa uchi hukunivika mavazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tunapoenda kuomba, nataka tumfungue mioyo yenu. Kuna mambo labda umeyapitia, yupo Bwana hapa, asimame na wewe wakati tunaabudu. Kama kuna mwingine angependa tuombe, sogea. Neema ipo, ipo wazi kwa ajili yetu. Neema ipo. Karibu sasa worship team, kwa dakika chache tu tunaenda kuomba na wapendwa hawa.
Tuinue mikono yetu tunapoenda kumwabudu Bwana. Tualike nguvu za Bwana mahala hapa. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza Jehova. Bwana, naomba mimi unitakase, Mungu Mwenyezi. Bwana, naomba mimi nitawaliwe na wewe. Bwana, naomba mimi unitakase, Mungu Mwenyezi. Baba, naomba mimi nitawaliwe nawe. Bwana, naomba, Bwana, naomba
Abudu pamoja nasi,
Mungu mwenye nguvu,
jiachie mbele za Bwana. Asante Mtakatifu,
naomba, oh Yesu, twaomba, twaomba Baba, Mungu Mwenyezi, naomba Yesu, tunaomba Yesu wetu, Baba tunaomba,
Baba Mtakatifu, tunaomba Bwana tusaidie Baba.
Hatua hii mmechukua kusogea mbele hapa ni hatua kubwa. Mungu wa majeshi, naomba tuelekeze members wote, elekeza mikono kwa ajili ya wapendo hawa. Nataka tumrudie sala hii. Sema, Bwana Yesu, naja kwako nikiomba Bwana unisaidie katika maisha yangu na kwa mapito yoyote ninayoyapitia, ninakukaribisha jioni ya leo. Baba, unisaidie, uniokoe, nikawe huru. Asante, maana hautanipungukia. Katika jina la Yesu Baba ninaomba, amen. Acha niombe. Mungu wetu mwaminifu, Mungu uliyemweza, hawa ni watoto wako, hawaja kuonea haya. Biblia inasema kwamba Baba, tusikuonee haya. Baba, wamejitokeza kwa ajili ya maisha yao. Watu wanaweza kuwajua mapito wanayopita, watu wanaweza kuwajua, lakini Mungu, leo hii jioni ya sasa, natamka neema yako, natamka uweza wako juu ya maisha yao. Wasaidie Bwana, wawezeshe Mtakatifu. Natamka neema na uweza wako juu ya maisha yao, kila falme zote zinazopiganisha maisha yao, zinazopiganisha mapito yao, tunavunja yote kwa jina la Yesu Kristo. Tunavunja kila mamlaka ya wakuu wa giza katika anga lote, katika jina la Yesu. Zikavunjike nguvu zote za adui, zikawaachie. Baba, asante, maana tumewasogeza mikononi mwako. Nila zote, madhabahu yote yakaharibike. Baba, leta baraka kuu kwa ajili ya mtoto wako. Simama naye, mpiganie Mungu. Ukasema na Ezekiel, mifupa iliyokuwa imekauka itabilie. Na tabiri kila hali ya mifupa katika maisha ya binti huyu, dada huyu, ikaharibike. Na tabiri, na tabiri, na tabiri, na tabiri neema, na tabiri kibali, na tabiri nguvu, kila maroho, kila nguvu zote zikaharibike. Babu, simame naye, simama na binti huyu, wamjua, wajue maisha yake, na muombea. Na kataa chochote kile ambacho labda yule ndugu amekuwa hapa, huyo mwalimu, leta tu, ameenda mbali, ameenda mbali, ama yuko karibu, ameenda, lakini shetani anamrudisha nyuma. Jamani, nashukuru sana. Mahubiri haya utayapata kwa YouTube channel yangu, utaandika Pastor Marasian. Naamini by kesho nitakuwa nimeupload pale. Ukienda pale utaona huu mkutano. Kuna vitu vingi viko pale, utaona mafundisho yangu utayapata pale kwa YouTube. Siku hizi mambo mengi ni YouTube. Siku hizi hatuuzi CD. Enda tu kwa anaitwa John Nyangige wa kanisa la Hosana Nyabohanse. Amen. Asante mchungaji. Huyu ni mchungaji wetu mwenye ni kama tunalingana siku hizi kidogo ama anaitwa Christopher Mwena kutoka Iraha Hosana Ministry. Tumkaribishe jamani. Huyu ni mwimbaji anaitwa Makobe Bene Gichoba. Gichoba hangiro ntemere. Moborigo Gichoba hokore. Atatuimbia pia, atakuwa anakuja kwa ajili ni mwimbaji. Tuko naye siku hizi hapa Hosana Mabera. Mungu ambariki sana. Haleluya. Tuko hapa na mchungaji ambaye anaitwa Kennedy Muhiri kutoka kule Purimagongo. Huyu sasa ndio tuko naye katika ministry ya Hosana hapa Mabera, ndio msaidizi wangu. Siponipata kwa meza, unampata huyu. Situmpongeze na yeye jamani. Asante. Naomba wazee wetu wa kanisa. Jamani, nimeshoti tu muda anaitwa Paul Chacha. Paul Muruga. Wiki nyori ngote iliri na rene. Huyu ni Paul Muruga, huyu ndio mzee msaidizi wa Arbanus Mariba. Alafu nimeona pale tuna mzee rafiki yangu Makere na mzee Makanga. Naomba waje watupungie mikono. Hao ni marafiki zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wazee wa busara. Sisi tunapenda wazee. Tupungie tu mkono mzee Makere na mzee Makanga. Asante, asante.